Majeshi, majeshi. Hebu tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, tunakuabudu jioni ya leo, tunakutukuza ni kwa maana Bwana umetupa afya, ukatupa uzima na uhai, tukaweza kukutanika jioni ya Ijumaa ya leo ili tusikie kutoka kwako tena katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu uliye hai, tawala, utamalaki ndani ya mawazo, ndani ya mioyo na katika nafsi zetu. Mungu wa mbinguni na mfalme wa wafalme, ni asante kwa sababu mioyo yetu imejiandaa ili ndiposa uilishe na ndiposa Mungu wa majeshi maisha yetu yapate mabadiliko. Mungu wa mbinguni, ninakutukuza na ninakuabudu jioni ya leo, ni kwa sababu wewe ni mfalme. Asante Baba, asante Mungu wetu, katika jina la Yesu tunaomba hata kuamini, sema amen. Naomba uketi na usalimie mwenzako, umwambie karibu sana katika ibada ya leo katika jina la Yesu. Amen. Majeshi, majeshi. Nashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ya kuwa katika nyumba ya Baba. Ni jambo nzuri sana kuwa katika nyumba ya Baba na kuwa mahali ambapo kabisa kwa uhakika unajua maisha yako lazima yabadilishwe. Amen. Majeshi, majeshi. Najua ya kwamba watu wengi wanafurahia katika vilabu, wengine wanafurahi wakati wameenda wakaketi chini, wanazungumza, wanapiga nguzo. Wengine wameenda kwa sababu ya clubs ambazo ziko na DStv, wajiangalie mpira, pengine sijui ni club gani ama ni mpira gani unachezwa. Wako pale wanatulia, yaani wakikosa pale unapata ya kwamba hawatulii, mioyo inawaka moto. Nami jioni ya leo naomba Mungu awashe moto ndani yako, ili ndiposa kila wakati ukikumbuka ni siku ya ibada unajihisi ya kwamba hautulii mpaka ufike katika nyumba ya Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Nimesikia amen kubwa kama unatarajia iwe hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya kawaida ni ya kwamba wanadamu ama sisi kama watu katika dunia tunapenda ya kwamba tuenende kufurahisha miili, lakini tunapopenda kufurahisha miili tunasahau kuna roho ambayo hiyo roho nayo inapoletwa katika uwepo wa Bwana inafurahia, inalishwa, inashibishwa, inapata nguvu ya kusonga mbele tena kwa jina la Yesu. Na siku ya leo nataka nizungumzie kitu cha kitofauti kidogo, ni kwa sababu nahisi msukumo kidogo nizungumzie, na ninajua ya kwamba Bwana atakusaidia kupitia hii. Mchungaji wetu siku ya Jumatano akanena kuhusu alinena kuhusu ya kwamba kuhusu umuhimu wa kujifundisha ama kujifundisha neno la Mungu. Unaona sasa, yani lile neno kuna jambo aliguzia likanifanya niweze ndani yangu kusikia na hiki kitu kinahitajika tukielewe zaidi. Na hapo ndipo ambapo alipozungumzia akasema ya kwamba neno linaumba. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba neno linaweza kuumba. Sema amen. Mwambie mwenzako wewe, neno lina uwezo wa kuumba. Unajua neno lina uwezo wa kuumba, na hilo ni jambo ambalo nikaliwaza kuanzia hiyo juzi, na leo nikasikia kwamba nahitaji nizungumze kuhusu kuumba kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kuumba kwa maneno. Najua ya kwamba tulikuwa tunakata kamba, lakini nimesikia tu msukumo nizungumzie kuumba kwa maneno, ndiposa msukumo ule nilikuwa nao angalau kidogo tuweze kuona ni nini kiko ndani mahali pale. Jambo la kwanza ni ya kwamba Mungu ako na asili ya uumbaji. Kwa hiyo Mungu ndiye muumbaji mkuu. Yeye ndiye ambaye ni muumbaji mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kwa sababu ndiye muumbaji mkuu, basi hapo ndipo ambapo nataka kukuambia kuumba nao ndio nini. Tunaona pale katika Mwanzo, tukiendelea tutasoma tuone vitu tofauti. Lakini sasa kuumba, unaweza kushangaa Ndio nini? Kwa sababu unafikiria ya kwamba Mungu tu anaweza kuumba kwa sababu ni Mungu. Ni sawa, ni vizuri, ni Mungu na kweli ni mkuu kuliko sisi wote, na ndio maana akaumba. Lakini katika kuumba kuna nini? Kuumba yani ni kufanya vitu visivyokuwako, ama ukipenda unaweza kusema vitu visivyoonekana kuonekana, kudhihirishwa, vitolewe sasa katika ulimwengu ule mwingine wa roho, viletwe sasa. Na hapo ndipo ambapo ukiangalia sasa watu wengi hawana ufahamu na wamekaa wanaabudu Mungu, wameokoka, wanasonga mbele, wanatarajia ya kwamba mambo yatajileta yatendeke yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie halo, mambo hayatatendeka yenyewe. Wewe ni muumbaji pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu asili yake tumeona ni ya kwamba yeye ni muumbaji, ya kwamba yeye aliumba. Na tukiangalia kuumba kuna sehemu mbili ambazo ningependa tuziangalie siku ya leo. Kuumba kwa maneno, na pia unaweza kusema ya kwamba nikaweka kwa kivyangu ya kwamba kuumba pia kwa matendo. Ni kwa maneno ambayo unatamka kwa kinywa, uumbaji unafanyika katika ulimwengu wa roho. Wewe hauoni, lakini nataka kukuthibitishia leo ya kwamba unaposema, unaponena maneno, unapotamka, unaumba. Bwana Yesu asifiwe. Leo waweza kukaa hivi ukawa mtu ambaye unanena maneno tu bila kujali, bila kufikiria ni nini unachosema, lakini nakwambia ya kwamba kila neno unalolinena huwa linaingia katika ulimwengu wa roho. Mchungaji wetu akatuambia ya kwamba maneno ni roho na ni uzima. Haleluya. Ile Yohana 6 kuanzia 63 ya kwamba mwili haufai kitu, roho ndiyo itiao uzima, na maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaponena maneno hayo, maneno kabisa kabisa, wewe hauyaoni, hauoni kama yako na jambo lolote yanatenda katika ulimwengu wa roho, lakini maneno hayo ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapo ndipo ambapo ninataka nikujulishe na nikuambie ya kwamba katika maneno ambayo unazungumza, unayoyatamka, haya maneno yakitoka, kwa sababu ni roho, yanaingia katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua vizuri sana yakiingia katika ulimwengu wa roho huwa yanaenda pale sasa, yanaanza kusababisha mambo fulani kufanyika. Tuone katika kitabu kile cha Mwanzo 1:1. Kitabu cha Mwanzo 1:1. Tutaanza tu na maandiko mepesi ambayo umeyazoea tu kawaida kuyasoma, lakini kuna vitu ambavyo tutapata siku ya leo vya kitofauti na maisha yako yatakuwa ya kipekee. Neno linasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo. Kumbe hapo mwanzo Mungu aliziumba. Kwa hivyo mwanzo kabisa Mungu ndiye alianza kuumba. Mwanzo kabisa Mungu ndiye ambaye ni muumbaji wa nchi na mbingu na vyote vilivyomo. Sasa nataka tuone aliumba kwa namna gani? Aliumba namna gani? Alifanya uumbaji namna gani? Ukisoma pale utaona katika kuanzia pale verse 6, utaona ya kwamba verse 6 anasema hivi: Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji. Hiyo tu utajimalizia. Ukienda verse 9 inasema ya kwamba Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike. Aha, utatamka utaona Mungu akasema, mstari wa 14, Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu. Aha, akateremka tena 20 anasema ya kwamba Mungu akasema maji Yajawe kwa wingi. Ukiteremka 24 anasema Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai. Yaani Mungu anasema. 26 Mungu akasema. Mungu akasema. Mungu akasema. Katika kusema Mungu anaumba. Angalia hapa vizuri ya kwamba kila wakati aliposema yale aliyoyasema yakawa. Akasema ikawa. Akasema ikawa. Akasema siku sita, alisema, akasema, akasema ikawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kutokana kwa maneno ambayo Mungu alikuwa anazungumza aliumba. Alipozungumza, alipotamka akasema kuwe na mianga, ikawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliposema akatamka kwa kinywa, kukawa na kukaumbika na ikapatikana, ikajidhihirisha. Sasa alipokuwa anasema hizi vitu, unaweza, kuna watu ambao wanajiuliza, jamani, Mungu alipokuwa anasema iwe na ikawa, kuna watu wanapenda kupeleleza zaidi, ilikuwa inatokea wapi ndiyo iwe? Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inatokea wapi ndiyo iwe? Ama ndio aliposema ikawa. Mungu alikuwa na ufahamu wa kujua ya kwamba ukisoma vizuri utaona ya kwamba Mungu alipokuwa anasema, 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 zile vitu zote alivyosema vilidhihirika na vikaonekana katika ulimwengu wa mwili. Na sasa pale ndipo unapatana na mtu mwingine anakuambia vilitoka wapi. Kama yeye hakuzifanya tu kwa mikono yake, basi vilitoka wapi ama vilikuwa wapi ndivyo viwe. Unajua watu hawakosi watu ambao ni wenye ubishi, lakini Mungu mwenyewe ana ufahamu ya kwamba vitu vyote ambavyo unaviona kwa macho ama huwa vinaanza katika ulimwengu wa roho. Wewe mwenyewe umefundishwa sana kama majeshi wa Bwana ya kwamba kila chochote unachokiona kimetoka katika ulimwengu wa roho. Kimetoka katika ulimwengu wa roho. Hebu tuone kama ni kweli. Katika kitabu cha Waefeso 1:3, najua huo mstari unaujua sana, inasema ya kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki na baraka zote katika ulimwengu za rohoni, katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu ametubariki na vitu vyote. Sasa kwa sababu ametubariki na vitu vyote katika ametubariki na vitu vyote rohoni, katika ulimwengu wa roho, basi ujue wewe unapokaa, unapoendelea kuishi, unashangaa, unajiuliza, itakuwaje? Inawezekanaje ya kwamba kitu ambacho kisipo nikikisema na kusema tena kitakuwa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka leo upate maarifa. Hosea anasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa wewe ukipata haya maarifa kwa kusema na kwa kusema tena na tena, itakuwa na itatimia. Hapo ndipo ambapo sasa utakuwa sasa kila wakati unaposema utajihadhari sana ni nini unachosema, kwa sababu unaposema pale tunaona ya kwamba Mungu aliposema aliumba, aliposema akaumba, aliposema akaumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa wewe ninataka kuanzia siku ya leo uwe na tahadhari sana unaposema, unaponena, unapotamka. Unaweza kujipata ya kwamba unanena tu, unatamka mambo mambo, lakini jamani, unasema nini? Hicho ambacho unatamka ni roho, hayo maneno ni roho, yanaingia katika ulimwengu wa roho na yanaenda pale yanaumba. Yaani wewe uko katika process ya kuumba, lakini haujui, uko tu unasema tu, unasema tu, unasema tu, unasema tu, lakini kumbe unaposema Umba. Mwambie mwenzako, halo, umekuwa ukisema nini? Maneno yako yameumba nini? Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa ni kwa sababu unapokaa unaendelea kuishi, kuna maneno unayoyazungumza na hayo maneno yanakuumbia kile unachokinena. Kama unanena ya kwamba kushindwa, basi kushindwa kunaumbika. Bwana Yesu asifiwe. Ukinena kushinda, kushinda kunaumbika. Na hiyo ndio sababu unapata ya kwamba watu wengi wanashindwa, alafu wanaendelea kusema jamani, unajua Mungu, mimi nimeshangaa sana kwa nini amekubalisha hili jambo litendeke katika maisha yangu, kwani hakuwa anajua. Nikakutana na mtu mmoja nilipokuwa tunahubiri Injili, akaniuliza swali ambalo lilikuwa ni swali ambalo la utata. Akasema, wewe unaniambia Mungu anatupenda sana, na kwa sababu Mungu anatupenda mpaka akatuma mwanae wa pekee, kwa nini basi shetani alipoasi mbinguni hakumuua asikuje kutusababishia tutende dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani hapo sasa, angalia wewe umesimama mbele ya mtu anakuuliza kwa nini Mungu hakumwangamiza ama alitupenda, ili huyo adui, huyo shetani ambaye kazi yake ni kutukosesha tufanye dhambi, ni ya kwamba aondolewe ili tubaki. Baba akasema ya kwamba hata shetani akiondolewa, wengine wataingia tu jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unakaaga tu, wengi wanafikiria ni shetani, lakini wengine hata shetani akiondolewa kabisa, awe hayupo, bado utaingia jehanamu. Kwa nini? Utapata wengine wataingia jehanamu kwa sababu maamuzi yao kila wakati wanafanya maamuzi ambayo ni kinyume na neno la Mungu. Unaagizwa tu vizuri ya kwamba usifanye hivi, fanya hivi, lakini kile ambacho umeagizwa usikifanye, unapata ndio ambacho mwili unakusukuma uende ukafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kukuambia ya kwamba shetani ni roho, na shetani anakaa katika ulimwengu wa roho, na yeye anajaribu kutengeneza ufalme pale, lakini ufalme wake ni hafifu, kwa sababu kunao ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao umethibitika na unatawala. Lakini jamani, tunasema unatawala na Wakristo, sisi kama Wakristo tuko tu tumegandamizwa, tumefinyiliwa. Unaangalia unaona wengine wana drive, wanaendelea kudrive, unasema hii ni ufalme au wanaabudu mashetani. Sawa, wanaabudu mashetani, lakini ina maana ya kwamba wewe Mungu wako ukimwabudu hawezi kukusababishia uendeshe, ukae vizuri, ukae katika nyumba ya kifahari. Mungu anao uwezo, lakini tatizo ni kwamba maarifa ulio nayo ni kidogo sana. Ndio sababu uko na limitation. You are limited. Uko na limitation, umewekewa limitation kwa sababu ya maarifa yako. Mchungaji wakati mwingine akasema hapa ya kwamba vile unavyomjua Mungu wako ndivyo atakuja kwako. Unamjua Mungu wako wa kukupea riziki ya kila siku tayari, hivyo ndivyo atakuja kwako kila wakati. Hamtakosa chakula, mtakula, mtasonga mbele, kwa sababu unamjua hivyo. Lakini ukimjua Mungu ya kwamba ni Mungu anayeweza kufanya mambo makubwa na makuu, utoke katika hali ulio ndani yake, hapo basi utabadilisha maneno ya kinywa chako. Kwa unapotamka utakuwa ukitamka maneno makuu, utakuwa unatoa maneno makuu kila wakati unazungumza, lazima nifanikiwe, lazima nifaulu, lazima watoto wangu waende university. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa na itatimia. Ni kwa sababu haya maneno yanapoingia katika ulimwengu wa roho yanaanza kuumba kile ambacho wewe unataka, kile ambacho wewe unakitarajia. Lakini kuna kitu kimoja ambacho ni cha muhimu uelewe na ukifahamu siku ya leo. Mungu asili yake tumeona ya kwamba Ni muumbaji. Je, na wewe unaweza kujiuliza, yeye ni Mungu ndio sababu anaumba, na mimi itawezekanaje niumbe? Mungu kwa kawaida yake amezungumza pale katika Mwanzo ile 26, Mwanzo 1:26, anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Hapo ukiendelea hapo anasema ya kwamba kwa sura yetu wakatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa ambacho kitambaacho juu ya nchi. Kumbe wewe unapokaa umefaa, yani uko na sura na mfano wa Mungu. Na sasa hapo ndipo ambapo unaanza kujiuliza, niko na sura na mfano wa Mungu. Peter huwa anapenda sana tukienda kuhubiri, ananichekeshanga sana. Anauliza mtu, wewe una sura na mfano wa Mungu? Anamwambia, lakini ukiangalia huyu mwanaume ana ndevu na mwanamke hana ndevu. Sasa basi itawezekanaje ya kwamba Mungu ako na sura ambayo iko na ndevu na ingine haina ndevu? Hatuzungumzii kile ambacho wewe unakiwaza. Tunazungumzia roho ambayo iko ndani yako ndiyo inayofanana na Mungu. Kwa hivyo kile kitu kiko ni ya kwamba anaposema ya kwamba tumeumbwa ya kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sasa kuna wengine anauliza, walikuwa na nani? Walikuwa wanasema wakiwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kabisa, si neno linatuambia hapa ya kwamba Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Alafu hapo anasema kwa sura yetu. Walikuwa na nani? Haleluya. Nani leo ataniambia walikuwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Tumefundishwa sana, mchungaji kila wakati akisimama hapa anasemanga walikuwa na nani? Walikuwa na nani? Gladys. Tupigie makofi. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Usiulize tena ya kwamba unajua unaweza kwenda kuhubiria mtu akwambie walikuwa na nani? Nani walikuwa huko mbinguni? Walikuwa Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wewe sasa umeumbwa kwa mfano ule. Na kwa sababu umeumbwa kwa mfano ule, sasa ninakwambia kama wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, pia ukienda Psalms 82 and verse 6 inasema ya kwamba ninyi nawaambia ya kwamba ni miungu na wana wa Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unaambiwa ya kwamba wewe ni Mungu na mwana wa aliye juu, basi sasa wewe kabisa unayo asili, kwa sababu Yesu akasema alivyo Baba na ndivyo alivyo Mwana. Baba ana asili ya kuumba na wewe una asili ya kuumba siku ya leo. Ndiyo maana yake nataka kukuondoa katika kasumba ya kuona ya kwamba mimi siwezi, lakini ya kwamba una asili ya mbinguni, ulitoka mbinguni, una asili ya uumbaji. Mungu ndiye mwanzilishi wa kuumba, na wewe unaweza umba kupitia kwa kusema na kusema na kusema, na baadaye itimie kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini kuna kitu cha ajabu ambacho niliona hapa ya kwamba Mungu aliposema akasema akasema, mstari wa 31 anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Bwana Yesu asifiwe. Akatazama baada yake kusema kuwe na kuwe, akasema ikawa, ikawa, ikawa. Akaangalia akaona kila kitu alichosema kiwe ni chema sana. Bwana Yesu asifiwe. The major problem ambayo tuko nayo ni ya kwamba wewe kila wakati unapoamka, unaposema haujui unaumba. Kwa hivyo hata uendaji ukatafakari ukajiuliza, nimesema mambo gani siku ya leo? Nimetamka nini siku ya leo? Na hayo ambayo umetamka, je, uyaangalie kama ni mema? Yatakuwa mema? Kwa sababu unapotamka lazima uhakikishe unatamka, na ukitamka unaumba, na hicho unachokiumba, je, kitakuwa Chema? Watu wanakwenda hospitali, wanapata mgonjwa amelazwa pale, amewekwa mifereji ya maji, amewekwa ya kumpelekea chakula, amewekwa pipe hata za kutoa uchafu kwa tumbo, kwa sababu hawezi kujitembeza. Wanasema huyo yani anaelekea kwa kaburi. Umeumba tayari, huyo ni wetu na Mungu. Yaani unasikia maneno wanayonena ni maneno ambayo sasa hayo maneno yakiingia katika ulimwengu wa roho yanakusababishia ya kwamba hata kama msichana tutaona kanajifanya fanya hapa ya kwamba katakuwa kamuimbaji, ngoja tutaona kama ataimba. Huyu atakuwa msherati, hata vile anavaa atakuwa hivi, hata vile anaongea, unaona hata vile anakaaga, unaona vile anapenda kuchekacheka na wanaume, huyu lazima maisha yake yaharibikiwe. Wakitamka hivyo, maneno haya yanaingia katika ulimwengu wa roho, na wewe uko pale tu usiku ukienda kulala, unaendaga unakaa pale una watch, una watch, una watch, masaa inaanza kusinzia, unaamuka, unaingia kwa kitanda, unalala, haujaingia katika maombi ukabadilisha yale maneno yaliyotamkwa. Wametamka, na wewe siku hiyo unaingia katika maombi, unaanza kuyageuza, unasema mimi sitashindwa, mimi sitaacha wokovu. Lakini wewe huko tu haujui walichokinena, lakini kumbe kile maneno haya yako katika ulimwengu wa roho, wanatarajia tu, wanangoja, wanasema ati alipita mtihani vizuri sana, mtoto wa fulani huyo lazima atapata mimba. Na mama wengine kabisa unampata kabisa amekaa, alafu anaangalia mtoto wake, anamwambia wewe, wewe malaya. Akikuita malaya tayari roho ile ina maneno yale ni roho yanaingia katika ulimwengu wa roho, alafu yanaanza sasa kujiumba. Unapata all of a sudden mtoto amebadilika, ameanza kuwa na tabia fulani fulani ambazo ni za umalaya. Unashindwa kwa nini huyu mtoto amelelewa kanisani, amekulia kanisani, lakini sasa ako na matatizo, ako na mashida fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ndiyo sababu ambayo inataka leo ufahamu ya kwamba maneno ya kinywa chako yanaumba. Kila wakati ukisema kuna kitu kinaumbika, kuna mambo yanaumbika, na wewe sasa hauna budi, mbali yatakapotokea, utaanza kusema oh, unajua nini, mimi nimetumikia Mungu miaka yote, hata mchungaji aliniambia nikiwa mwaminifu katika fungu la 10 ya kwamba maisha yangu yatakuwa hivi na hivi. Lakini je, wewe huwa unanena nini? Huwa unatamka nini? Huwa unasema sema nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini watu wengi wanashindwa? Wakati mmoja nika happen kwenda nikawa karibu na salon. Nilipoenda kwa salon, ile salon nilipokaa pale, nikasikiza yale maneno huwa yanaongelewa pale kwa salon, na kwambia jamani, yani hauwezi ukaamini. Yaani unasikia mwingine, wachana na huyo mwanamume mjinga sana. Mimi ni mtu wa kwenda kusukwa sijui ya kirasta za mia. Hizi pesa nitatumia na nyumba atalipa tu. Unaona, umemuita mjinga, wakati atageuka akuwe mjinga kwa nyumba, ndio utaelewa mjinga ni kusema nini. Uliumba mwenyewe kwa kinywa chako. Lakini nini kinakuinfluence? It is because you have gone in the midst ya wale ambao ni watenda maovu, ya wale ambao wakizungumza wanazungumza tu batili ndani ya maisha yao, sasa inatendeka maishani mwao, alafu wewe unaanza kusema, ah, Bwana, mbona huyu mtu ameokoka na ndivyo anatupigiaga kelele kwa ploti, anaomba sana, lakini mbona kila wakati kitu mambo mabaya yanampata? Ni kwa sababu wewe unaumba kwa maneno ya kinywa chako. Kila wakati ukiona kitu unatamka negative. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa leo nataka uanze kubadilisha namna ya vile unavyonena. Unaponena ubadilishe, ujue ya kwamba nikinena maneno ni roho na ni uzima. Hiyo roho inaingia katika ulimwengu wa roho, kwa sababu roho huwa zinakaa katika ulimwengu wa roho. Ikiingia kule inaanza kuumba kile ambacho ulinena, na baadaye unaendelea tu, unaendelea tu, Hizi sasa anakunywa pombe. Ulimwambia wewe ni mlevi kama baba yako. Uliumba tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuumba kwa maneno ya kinywa chako, na kile ambacho utakiumba ni kwa sababu una asili ya Mungu, na alivyo Baba ndivyo alivyo Mwana, basi wewe unao uwezo wa kuumba. Kuanzia siku ya leo nataka uwe na tahadhari kubwa sana kwa maneno unayotamka, unayoyasema, unayoyazungumza kila wakati. Ni lazima ujue ya kwamba kile ninachokizungumza sio tu maneno ambayo ni ya bure. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sasa tuangalie jambo moja ambalo huwa linafanyika, na hili andiko liko katika Mithali 18, na hapo ndipo ambapo tutaweza kuona vitu fulani. 18, Mithali 18. Tumezoea sana kusoma hizi maandiko, lakini tatizo ni kwamba je, tunaelewa ni nini tunasoma? Wewe unasomaga tu ya kwamba hata unaweza imemorize. Ukipewa mic una memorize. But does it have an impact in your life? Ina mabadilisho, inaleta matokeo gani katika maisha yako? Hata kama unaijua lile neno ambalo unalijua, lazima lisababishe utofauti, lazima lilete mabadiliko, lazima likufanye mtu wa tofauti, uwe mtu ambaye ni wa kipekee, sio mtu wa kawaida. Unajua kuna watu wakienda, akikaa kanisani chini, anakuwa mtakatifu sana, anakaa vizuri sana, mpaka unasema huyu dada jamani, yani huyu dada ni mzuri sana, yani huyu kijana yani ako na adabu sana. Akiwa hapa hanaga maneno, lakini ngoja aende kwa watu wa dunia ni kama samaki ameachiliwa majini. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo ndio utasikia ako at the highest tone, anaongea kwa sauti kubwa kabisa, lakini akiwa kanisani unamuuliza unasema nini? Yaani hata usikii. Lakini akiwa kule nje, sasa hapo ndio utapata ameshafika mahali pake. Sasa hiyo utampata unashindwa, huyo ni fulani yule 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 tu ninajua. Mwambie mwenzako, hai, uko mahali sahihi ama umekosea? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe mtu wa tofauti na dunia. Ukienda duniani ujipate ya kwamba huko ndio unajisikia uko sawa, chunguza wokovu wako, chunguza namna unavyoendelea. If you find katika marafiki 50, marafiki 59 ni watu ambao hawajaokoka, kwa wokovu wako una maswali mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hao watu ni watu wa kunena tu mambo ambayo ni ya ubatili, wewe utawezaje kunena mambo ambayo ni sawa? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni lazima ujichunguze pale, na hapo ndipo ambapo unaweza kujipima ukajielewa wewe ni mtu wa aina gani. Sasa nataka tusome pale katika Mithali 18 mstari ule wa kuanzia 20 na 21. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Huo mstari ndio tumezoea, lakini 20 pia uanze kuisoma sasa. Inasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Kumbe matunda, kumbe kinywa kina matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa kina matunda. Matunda ni ya nini? Matunda huwa yanakuliwa, yanajazwa katika tumbo lako. Kwa hivyo tumbo lako litajazwa matunda ya kinywa chako. Kama wewe unatamka maneno mabaya, unatamka ubatili, unatamka kushindwa, unatamka ya kwamba wewe unatamka ya kwamba naona Bwana siwezi, ati waliniambia ya kwamba nitapata kazi, naona ya kwamba siwezi kuchukuliwa huko hata nikienda. Hicho.
Asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kujua tu vile mtu amekuwa akinena, angalia matokeo ya maisha yake. Matokeo ya maisha yake. Yawezekana ya kwamba matokeo yale yalisababishwa pia na mzazi. Mzazi alipokuwa analea, tuseme kwa mfano ni mama Hadhira, analea sasa Mahanaim pale, lakini akimwangalia anaona tu ya kwamba huyu ni mtu ambaye inapendeza sana. Robinson alisema ya kwamba huyu ndiye atakuwa president. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uendelee kusema na kusema na kusema. Unaposema na kusema inaumbika na itakuwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Na wewe unapotaka jambo lifanyike, uendelee kusema na kusema na kusema, baadaye itaumbika na kufanyika kwa jina la Yesu. Nini kinafanyika wakati ambapo unasema? Katika ulimwengu wa roho kuna roho ambaye ni roho ambaye ni roho ambaye ni roho safi, ama Roho Mtakatifu, ama roho ambaye ni ya Mungu, na kuna roho ya shetani. Ziko katika ulimwengu wa roho zote, zimekaa pale. Sasa kile kinafanyika unapotaka, unaposema, kila maneno yanajua kwao. Ni kama vile mtoto hata akitoka pale nje, kacheze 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 kacheze, baadaye hata ikifika saa 3 utakaona kamekuja tu kameingia. Sasa hayo maneno unayotamka yako yanajua kwao, yanajua kabisa, yanapoendaga tu yanaingia kwao. Kama umesema ya kwamba huyu ni mjinga, basi anachukuliwa katika ufalme wao. Huyu ukisema ya kwamba huyu hawezi kuvuka, huyu atakufa, huu ugonjwa utamsababishia kufa, huyu mtu hawezi kutoka kwa hospitali, basi mashetani tayari yanashika, yanashikilia sasa, alafu yanaanza sasa kusema sasa yale maneno ambayo yanajiumba pale yanaumbwa, alafu yanatekelezwa, yanatimia. Bwana Yesu asifiwe. Na pia watu wanaweza kukutengenezea. Ndio maana ninakwambia uwe mtu ambaye ni muombaji, uwe mtu ambaye ni wa kugeuza maneno ambayo yananenwa. Wewe umenenewa sana kuanzia wakati ambapo ulizaliwa. Daktari alipokuchukua hivi aliona kitu fulani, akasema ana mapua marefu, ana mapua shapu kama hii yangu. Akaanza kusema hii nayo ni gani hii? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe haujui alipokuona ulipozaliwa alisema nini, na kile alichosema ndicho ambacho kinaumbika na kitatimia tu na kitakuwa. Lakini sasa nataka kukuambia kwamba katika ulimwengu wa roho kuna sehemu mbili ambazo maneno yanaenda, na katika hizo sehemu mbili huwa inahakikisha ya kwamba kile kinanenwa kinatimia. Ukinena kufanikiwa, lazima ya kwamba Mungu ahakikishe ya kwamba utafanikiwa. Ukinena kufaulu, Mungu anahakikisha ya kwamba wewe lile jambo umelinena litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, unaponena ya kwamba huyu mtoto wangu mimi naona ya kwamba ni mpumbavu sana, hiyo nayo inaendaga wapi? Mashetani yanashika, licha ya kuwa umeokoka hawajali, mbona tu umenena, kwa sababu inataka kutimiza kama vile ipo kabisa itimize. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie siku ya leo katika kitabu cha Mathayo 12:37, in the book of Matthew 12 and verse 37, kuna kitu nataka tuone pale. Mathayo 12 na mstari wa 37. Lakini nataka tuanze mstari ule wa 34, 34. Neno linasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo Watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka wewe ujue ni kwa maneno yako unahukumiwa, ni kwa maneno yako unapata haki. Kama wewe kuna jambo unaona haliendi vizuri, basi kuna hukumu imetolewa, ni kwa sababu ya maneno ya kinywa chako. Na kwa sababu mshtaki wa ndugu kila wakati yuko tayari kuyachukua maneno ya kinywa chako, anahukumu kulingana na vile ulivyonena. Ndio maana unaona biashara yako haiendi, ni kwa sababu ulipoambiwa ya kwamba nataka kukufungulia biashara, ukasema ya kwamba nitafanya tu for the sake, nisitaki kukaa kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Nitafanya tu ni pass time. Yes, you are passing time. And that's the reason why wengine walianzisha kibanda, ameweka duka, ameweka wholesale, ameweka supermarket, akakuacha pale tu, ni kwa sababu wewe unafanya for the sake, unafanya upitize wakati, unafanya kwa sababu hautaki kuwa housewife. That is a major problem. Sasa pale wanasema unajua tu anafanya apitishe time. So as far as you continue, hauna maneno unayoweza kusema. Hata ukienda kwa maombi hauombei ile biashara ipanuke, unaomba iishe, angalau uache kuamka mapema kuuzia watu maziwa saa 11. Bwana Yesu asifiwe. Najua nimekutana na mambo mengi. Mtu mmoja aliniambia, inawezekanaje mimi ndio nitakuwa ninaamka mapema saa 11 kuuzia watu na mimi ndio nalala late? Tayari kasema mimi hii siwezi fanya kazi ya aina hiyo. Maana yake anakataa, analaani na maneno hayo. Maana yake anataka ya kwamba uwe analala anaamka saa 2, alafu yani anaamka saa 2 na kwenda kulala jioni, analala mapema. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mungu alitenda kazi. Neno linasema kuanzia siku ya kwanza ya Monday Mungu alikuwa kazi mpaka Saturday na akapumzika Sunday. Bwana Yesu asifiwe. The major problem is wewe unataka ya kwamba wewe upumzike kuanzia Monday mpaka Saturday, alafu ukija kanisani unasema nimeenda kufanya kazi ya Bwana. Ni sawa unafanya kazi ya Bwana na ni vizuri sana, lakini katikati ya wiki ni nini ambacho umekuwa ukifanya ili ndiposa ubadilishe maisha yako? Umekuwa ukisema nini ili ndiposa maisha yako yabadilike kutokana na kuumba kwako? Bwana Yesu asifiwe. The major problem is not our God. Anasema atukuzwe Mungu Baba aliyetubariki na baraka zote katika za rohoni katika ulimwengu wa roho. Maana yake kila baraka ambayo unahitaji iko katika ulimwengu wa roho. But the major problem is wewe uko pale tu unangojea ya kwamba ije katika ulimwengu wa ije katika ulimwengu. Itakujaje kama wewe mwenyewe hauna maneno ambayo unasema? Ukiyasema inaenda katika ulimwengu wa roho, inaumba. Kama unataka ndoa, umba hiyo ndoa. Kama unataka mume, muumbe katika ulimwengu wa roho. Baadaye ukiendelea kumuumba, utaona amekuja, amekuwa kile ambacho umekuwa ukiumba. Lakini kuna wengine wanaumba tofauti. Hapa tunaona ya kwamba katika lile andiko ambalo tulisoma pale ya kwamba katika kinywa ya kwamba ulimi una uwezo. Ulimi una uwezo. Kwa hiyo katika uwezo wa ulimi, yani kutokana na hayo maneno unaweza kuumba uzima ama mauti. Ukitamka yale maneno kama ni ya uzima, yatakuwa vile vile ulivyoyatamka. Yesu anasema ya kwamba maneno niliyowaambia ni roho na ni uzima. Maana yake Yesu anaposema, anasema maneno na hayo maneno ni roho na yanakuwa uzima. Na wewe unaposema, sijui maneno yako ni uzima ama ni mauti. Kuna sheria mbili tu katika maneno. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako halo, kuna sheria mbili tu katika maneno. Katika maneno kuna sheria mbili peke yake ambazo hizo Sheria zinafanya kazi, iwe unazijua ama haujui. Wakati mmoja tukafundishwa tukaambiwa ya kwamba tulipotoka hapa, nikwambie, tulipoenda tukaingia Rwanda, tulipata pale wanatumia right, hawatumii left. Hapa wewe umezoea kukaa left, lakini kule ni right, they keep right, na wewe umezoea ku keep left. Kwa hivyo maana yake ukiwa katika ile nchi ukikeep right haijalishi, ukikeep left haijalishi, lakini utasababisha maafa, utasababisha shida, utajipata ya kwamba umecollide na sheria na utafungwa. Haujui, lakini utafungwa tu hata kama haujui. Kwa hivyo nayo sheria hii, hizo sheria mbili ambazo zinafanya kazi katika maneno, hazijali kama unajua ama haujui, bora tu umesema inashika, sheria inatekeleza. Hebu tuone kitu katika kitabu cha Warumi, Warumi ile 8, tuone hizo sheria mbili inasemaje. Warumi 8 kuanzia pale mstari wa 1. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya Roho wa uzima, hiyo ni ya kwanza. Kwa hivyo kuna sheria ya Roho ya uzima na hapa pia kuna sheria ya dhambi na mauti. Nataka kuanzia leo ujue ya kwamba kuna sheria mbili ambazo huwa zinaangalia na kufuatilia ili ndiposa hukumu itolewe kulingana na maneno ya kinywa chako. Ukitamka sheria, ukitamka maneno ambayo yanaendana na sheria ya Roho na uzima, basi hapo ndipo ambapo kunatendeka mambo ya uzima. Lakini ukitamka ukitamka maneno ambayo ni dhambi, sheria ile ya dhambi na mauti inakupata, inatimiza kama vile ulivyonena katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. That is the reason why uwe umeokoka, uwe haujaokoka, yaani ukitenda, yaani ukinena kinyume, basi hukumu inatolewa. Ukinena kinyume, kila neno ambalo unalitamka utahukumiwa nalo. Na kila neno ambalo unatamka kuna haki itaambatana na wewe kutokea kwa yale maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka leo katika mawazo yako na maisha yako umekuwa mtu wa kunena tu bila kujali. Nataka ujue maneno ya kinywa chako yanaumba, maneno ya kinywa chako yanaumba katika ulimwengu wa roho, na yakiumba lazima itadhihirika katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu ameweka ya kwamba vitu viwe katika ulimwengu wa roho? Vilivyoko katika ulimwengu wa roho hivyo vinakuwaga na umilele. Bwana Yesu asifiwe. Haviharibiki, havina hali ile ya kuharibika. Wakorintho wa kwanza 4:18. Corinthians, 1 Corinthians 4 and verse 8 and verse 18 inasema hivi: tuvisiangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinaonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo vinaonekana ni vya muda, lakini visivyoonekana vimewekwa katika ulimwengu wa roho ni vya milele. And until now you have not asked. Ndio maana viko katika ulimwengu wa roho havijaharibika. Kuna vitu ambavyo viko katika ulimwengu wa roho vinangojea wewe mwenyewe utamke maneno ili vitoke sasa vikuje mwilini, alafu tuanze kusema amebarikiwa.
Ikatimia. Ingekuwa vile vyote ambavyo tunapata tukiwa hapa duniani tutaenda navyo mbinguni, jamani, sijui itakuwaje. Lakini hivi tu ni vya kusababisha ukae vizuri katika ulimwengu huu wa mwili, uendelee kuishi, uendelee kukaa, na vyote tu viko chini ya uharibifu. Neno linasema ya kwamba Daudi alipotimiza kusudi la Mungu, akalala akapumzika pamoja na baba zake, akauona uharibifu. Maana yake ni kwamba vilivyoko katika mwili vyote baadaye huwa vinafika mwisho wake, lakini vile vilivyoko katika ulimwengu wa roho, neno linatuambia visivyoonekana ni vya milele. And that is why even Satan hakuuawa. Ako katika ulimwengu wa roho, ni roho. Akitoka pale tunaambiwa kuna jehanamu ya milele na milele ambayo itatupwa shetani na malaika zake. Watatupwa pale, na si ati watatupwa wakufe, wataendelea pale kuteseka, kuteketea pale na moto wa jehanamu milele na milele. Praise the name of the Lord. Hicho ndicho ambacho shetani anangojea. Na ndio sababu nataka siku ya leo uanze kujua ya kwamba unachotoka kwa kinywa ni roho, na kikiingia katika ulimwengu wa roho kinakuumbia, alafu kinakuletea mwilini. Unaanza kufurahia, unasema Mungu amenibariki. Hata watu wanaanza kusema huyo jamaa bwana ako vizuri. Unaona ile gari anaendesha ni kwa sababu gani? Umeshafahamu ni kutokana na maneno ya kinywa chako. Unapotamka, unaposema, inakuwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote unavyoviona ni lazima wewe ujue zinasababishwa na maneno ya kinywa chako. Praise the name of the Lord. Kuna kitu kimoja nilisoma pale katika John 1:1 and Genesis 1:1 inasema hapo mwanzo, na hapa pengine inasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Yaani, na ukiendelea kusoma pale ilinifurahisha sana ya kwamba, hebu tusome jamani, tusome tu, na wangu naona umeisha, lakini namalizia pale, itakuwa vizuri sana, ni ya kupendeza na itakufanya ujue kitu. Hapo mwanzo, John 1:1, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo, the words au maneno yanayotumika hapa yanaashiria mtu, hayaashirii kitu. Huyo mwanzo, huyo ina ile kitu inaitwa personality. Kwa hivyo tunapozungumzia pale hapo, ukiangalia hilo neno limeandikwa neno, na hapo mwanzo kulikuwako neno, nayo neno iko na capital N. Maanake hatuzungumzii kitu cha kawaida, tunazungumzia yani mtu kabisa ako na personality kabisa, lakini ni neno, na hilo neno ukiliangalia pale inaendelea kusema ya kwamba huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Basi inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyo mwanzo, unaona sasa, hakikufanyika Kuongea tu msherehe, hicho ndicho utakuwa ukiongea tu. Hata ukija tu ukiangalia mchungaji anaingilia, unasema mchungaji wenu kwani anatembeaga aje? Yaani hakuna anything positive unazungumza. Ukiona mama Avila unasema huyu na yeye. Yaani everything you see you criticize. Unapenda tu kuongea kinyume. That's the major problem. Lakini sasa huyu neno akiwa ndani yako sasa, ndio sababu ya kwamba Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. If you believe in Jesus, you ought to have ile eternal life. Uwe na maisha mazuri, uwe na mafanikio, ufaulu maishani mwako, uwe mtu wa kitofauti, kwa sababu Yesu alipoishi hapa duniani tunashuhudia ama tunapata ushuhuda katika neno ya kwamba alifanikiwa, alifaulu, aliponya, alitenda mambo makubwa, na ndio maana hata leo unasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka ubadilishe namna unavyonena. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuharibu kila kitu unachokiona kwa maneno. That is the reason why watu wengi wamefail. Why have you failed? Ni kwa sababu ya maneno ya kinywa chako. Kwa nini ndoa yako haiendi? Ni kwa sababu ulisema huyu mwanaume ni kisirani. Kwa nini maisha yako hayana mafanikio? Ni kwa sababu ulipokuwa mtoto kuna mtu alitamka ya kwamba hautafanikiwa. Ndio maana siku ya leo unaona haujafanikiwa bado. Una kazi ya kufanya sasa jioni ya leo, kuingia katika ulimwengu wa roho, tufuatilie mashetani ambayo yanakamata maneno mabaya ili yayatimize, ya kuhukumu, ukae katika hukumu yao. Wao ni wasati, yaani hawachoki, they follow you. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu umeisha, nataka usimame kwa kwanza kabisa nataka tumtolee Mungu, tumtolee Mungu sadaka zetu, alafu tuweze kuomba sasa. Ni kwa sababu kunayo maneno yaliyozungumzwa, na maneno hayo wewe mwenyewe pengine umeyazungumza pia, ukaumba vile unavyojiona ni vile ulivyoumba katika ulimwengu wa roho. Usishangae, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Nataka ushike sadaka yako. Yawezekana uko na fungu la 10, kuna bahasha pale katika ile pale hivi kwa kona unaona mbao imeandikwa ABCD. Pale tunaweka bahasha zetu za fungu la 10. Utapata bahasha pale, utatoa sadaka yako, najua Mungu atakubariki. Inua sadaka yako kwa mkono wa kuume tu. Baba, katika jina la Yesu tunaleta sadaka hii mbele zako, tunaitakasa kwa damu ya Mwana Kondoo. Tunaomba sadaka hii ikakubalike mbele zako jioni ya leo, na tunapokwenda kuitoa naiweka katika ulimwengu wa roho. Natamka ushindi juu ya maisha ya watu hao wanapotoa sadaka hizi. Mungu wa mbinguni, hebu zikanene kushinda, zikanene uponyaji, zikanene kufanikiwa, zikanene utajiri, zikanene mambo makuu katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba yetu wa mbinguni, uinuliwe na utukuzwe na upewe sifa katika jina la Yesu tunaomba hata kuamini. Amen. Tupewe wimbo wa kuabudu.
Twasogea mbele zako Bwana wa mabwana, twasogea mbele zako Bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana, twasogea mbele zako Bwana.
Jina la Yesu, siku ya leo ninaomba unisamehe kila dhambi niliyotenda kwa maneno mabaya niliyotamka juu yangu, juu yangu, juu ya maisha yangu. Kwa jina la Yesu nisamehe leo, kwa jina la Yesu nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, kwa jina la Yesu. Siku ya leo nimefahamu ya kwamba nitahukumiwa kwa kila neno linalotoka katika kinywa changu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaondoa kila maneno niliyotamka ya kushindwa, ya kushindwa, ya kuvunjika moyo, ninayaondoa katika ulimwengu wa roho. Kila maneno niliyoyatamka ya kulemewa, ya kugandamizwa, maneno niliyotamka ikasababisha, ikaniumbia hali niliyo nayo siku ya leo, ninaiondoa, ninaondoa yale maneno, ninaharibu, ninaharibu, ninaharibu kila kushindwa, ninaharibu kila magonjwa yaliyoumbika kwa maneno ya kinywa changu ama kwa maneno ya marafiki zangu, ninayaharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Napiga mashetani wote walioshikilia maneno yale ili watekeleze katika ulimwengu wa mwili. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nawapiga, nawafuatia. Achia, achia maneno yote uliyoyashikilia, unangojea siku ya kutimiza na kufuata leo, na kufuata leo, nayaondoa maneno yale, nayaondoa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafanya vita katika ulimwengu wa roho, natakasa, natakasa maneno yote niliyotamka kwa upumbavu pasipo kujua, nayafuta, nayaondoa leo, nayaondoa leo kwa jina la Yesu. Leo natamka kufanikiwa, kushinda, kufanikiwa, kushinda, kufaulu katika kila jambo nitakalofanya maishani mwangu. Natamka ya kwamba mimi ni mshindi na zaidi ya mshindi kwa jina la Yesu. Ninaondoa, ninaondoa mashetani yote yaliyokaa katika ulimwengu wa roho, ili ndiposa yatekeleze maneno ya vinywa vya watu wanayonitamkia katika maisha yangu. Nawapiga, nawapiga leo, nawafyeka, nawaponda, nawapasua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo. Leo ninatangaza sheria ya roho na uzima ifanye kazi katika maisha yangu, na ninafuta sheria ya dhambi na mauti juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo. Naomba sasa katika jina la Yesu na kwa damu ya Mwana Kondoo ya katika jina la Yesu, Baba wa mbinguni, mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu ninaondoa leo kila maneno niliyotamka katika ulimwengu, katika kutoka kinywani mwangu yakaingia katika ulimwengu wa roho, yameumba kushindwa, yameumba hali niliyo nayo siku ya leo. Naingia leo katika ulimwengu wa roho, na haribu, na haribu, na haribu leo chochote kilichoumbwa ili ndiposa kiniharibu, kinifanye nilivyo leo kwa jina la Yesu. Hali niliyo nayo ninaiondoa leo, ninaiondoa leo, naiungua leo, naiondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo. Enyi mashetani unaofuatia, unaonifuatia ili kutekeleza ili kutekeleza mauti.
Jina la Yesu na kwa damu ya Mwana Kondoo. Sema amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipigwa, majeshi wamepigwa, wamepigwa, yamepigwa, yamepigwa, maneno yamefutwa, yamefutwa kwa jina la Yesu. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi, shangwe na vigelegele. Shangilia makofi kwa makofi. Amen. Sasa katika nyumba tunaye mama. Sijakuelewa bado. Unajua nikisema mama ninafikiria unaelewa nasema nini. Majeshi, majeshi. Lakini umekaa tu, uulize mwenzako umenuna kwa nini? Leo hakuna mfungo, umekuwa vizuri tu. Leo katika nyumba tunaye mama mchungaji wetu. Haleluya. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Amekuwa akienenda huku na kule kueneza Injili, lakini siku ya leo yuko katika nyumba. Haleluya. Majeshi, majeshi. Najua ya kwamba kuna kitu alikuletea ama kuna neno, na ninajua akilisema ni lazima maisha yako yatabadilika. Haleluya. Neno linasema ya kwamba neno la mbali, yaani neno la kutoka mbali huwa ni kama maji katika koo iliyo na kiu. Haleluya. Basi ninajua hawezi kosa jambo la kunena nawe jioni ya leo, na ninajua Mungu atakubariki kupitia kwake. Kwa hivyo tumshangilie Bwana Yesu, piga makofi, shangwe, vigelegele, unapomkaribisha kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana Yesu kabisa kwa makofi, shangwe na vigelegele anapokuja.
Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Kidogo tu kae. Naomba ukae kidogo tu. Mpigie Mchungaji Mwaura makofi mazuri. Maneno ambayo ameyaongea kweli nimeyatafakari. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ona mtu amesimama lakini hujui anachokisema kina unyadhamano wake. Wajua kuna statement amesema na nimeandika vizuri, nikajaribu kuirekebisha ndio ifit, na nikasema kabla hatujaondoka ni vyema niwasomee, kwa sababu mtumishi wa Mungu kasema, sio mimi kasema. Kwa hivyo utamuuliza yeye alichokisema. Kasema hivi, maneno unayoyatamka yanajua kwao. Maneno unayoyatamka yanajua inapanga ulivyoyaagiza yapange. Hiyo ndio meaning yake, ya kwamba umeambia mtoto wewe ni mjinga sana, unatarajia nini? Haleluya. Unatarajia nini kutoka kwa huyo mtoto? Miaka yake yo? Mbona wengine wananiangalia na macho makali hivyo? Si ndio hivyo? Si umetamka? Wajua kwa nini? Mhubiri akasema kwenye kitabu cha Mathayo 12. Mimi sio mhubiri leo, leo mimi ni msikilizaji mzuri. Mathayo 12 na mstari, nawaza nianze tu mstari wa 34 kuteremka kidogo. Amesema hivi. Shepherd, na kushangaa huna kitu ya kuangalilia. Una uhakika nachokisoma ni kweli? Naweza kuwa naongeza vitu, si ndio eh? Si ndio eh? Angalia kwenye Biblia kama ipo. Inasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu wanaangalia time sana. Time nzuri, ila ukiangalia kuna wakati itakupeleka pasivyo. Pasipo. Bwana Yesu asifiwe. Muda ambao umetumika kwa Bwana, it is not time wasted. Mungu mwenyewe akakupa huo muda. Amen. Kwa hivyo ningeomba unipe dakika zako chache ili nisindilie kitu fulani ambao leo tumefundishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Imesema enyi wazao wa nyoka. Sema enyi wazao wa nyoka.
Enyi wazao wa nyoka,
Mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Muulize aliye karibu na wewe, wewe. Geukia yeye, shika mkono wake ikiwezekana. Geuka kwa aliye karibu na wewe, wacha kujiongelesha. Moses, geuka kwa aliye karibu na wewe hapo, mwambie wewe, wawezaje kunena mema ukiwa mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa kinywa cha mtu, rudia nyuma yangu, maana kwa kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Sema maana kwa kinywa changu mimi. Si tulisema tunajifunza neno la Mungu? Yaani niko na mpango wa kufundisha mpaka kieleweke sasa. Sema maana kwa kinywa changu. Unajua kinywa chako, si ndio eh? Kinywa cha mtu sasa tumeigeuza iwe changu. Sema maana, kipiga piga hivi, wacha kuangalia Biblia. Sema maana kwa kinywa hiki changu ninayanena yanayoujaza moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize wewe ni nini iko ndani ya moyo wako? Mstari unayefuata sasa. Mtu mwema, sema mtu mwema. Mtu mwema katika akiba yake hutoa mema. Sema mtu mwema katika akiba yake hutoa mema. In other words, kama ndani yako umeweka mema, utatoanga mema. Aha, mstari unayefuata. Sema nyuma yangu, na mtu mbaya katika akiba yake hutoa mabaya. Sasa nataka usikie tena, sema mtu mwema. Mtu mwema katika akiba yake. Manake ndani yako kuna akiba. There is a store inside you. Usijiulize mbona mimi huwa tu nawaza mabaya kila saa. Mbona nikiona Pastor Mwaura anapita pita hapa na marapa naanza kusikia ni mtamu. Yaani nimwambie mabaya tu. Kuna watu wako hapa yani akikaa tu anawazanga tu apige mtu ngeta. Kusema ukweli. Yaani kuna watu wamekaa hapa hata saa hii kwa sababu anaona nimepewa mic anaanza kuishi. Yaani mama naye namna gani yani? Sasa akiangalia kwanza hata mavazi yenyewe aliyevaa sio ya kuhubiri, amekuja kujaje? Manake ndani akiba ile iko pale imejaa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukikulazimisha utamke mazuri haipo. Hai? Unajua kuna watu mnatugojeanga watu waseme mazuri, haipo. In other words, kama ndani akiba iliyo ndani yako ni ya mazuri, kila mahali utakuwa unaenda utakuwa unasema mazuri. Ukiona binti kama huyu unaanza kumwambia mazuri. Ni kweli leo hujatengeneza nywele, lakini angalau fashion ya kakofia leo inapendeza. Lakini kama kuna mabaya, utaanza kumwambia mbona unakaa nyanya mzee wewe? Mbona tangu ingia pale upendezi? Mbona tangu nikuangalie kwanza vile unatembea na miguu yako inakaa mirojo, unakaa mtu hata wa kupigwa ngota. Kwa nini? Akiba. Akiba yako iliyo ndani yako iko namna gani? Muulize aliye karibu na wewe, kuna akiba gani ndani? Ndio watu pendi hawapendi kukaa karibu. Muulize mama, akiba iliyo ndani yako ni nzuri ama ni mbaya? Akiba ya moyo nzuri ama mbaya? Unaona kuna watoto wengine huwa wamekasirika sana kila siku kanalia tu nye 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 nye. Unafikira mtoto hajapewa kitu ya kukula, lakini kumbe akiba iliyo ndani ya mama ni mbaya. Kwa hivyo Mazuri haipo. Kwa nini? Akiba iliyo ndani ni mbaya. Ndio unaona unaweza kutana na mtu asubuhi saa 1, yaani ama saa 12, wale wanaamkanga mapema. Haleluya. Wengine saa 12 hawapatanangi, kuna baridi. Na saa hiyo kuna wengine wamefika mpaka Nyeri ukiwa na baridi tu. Yule sasa na akiba ile ikiwa mbaya, hataona mazuri kwa wengine. Kwa nini tuko na shida sana hata nyumba ya Bwana? Ni kwa sababu akiba zilizo ndani ya mioyo yetu ni mbaya. Kwambia ukweli, akiba zilizo ndani ni mbaya, hata kama mtu ananena kwa lugha. Ndio unaona kuna watu wako na akiba mbovu, yaani hata ukimchukua ukae na yeye siku mbili unamtimua mwenyewe. Nasema hapa ni kweli anashandarabobobogotoikataraba, lakini simuwezi huyu. Ukimwambia jamani, osha vyombo, anakwambia mama, I'm sorry mama, kwa hiyo hatuwezani. Nani amekulia ile sana? Kwa nini? Akiba mbaya. Leo dakika 2 tunataka tubomoe akiba za uovu ndani yetu. Tumeomba, lakini kuna akiba mbaya ambazo zinakufanya ufarakane na watu, zinakufanya usiwe na maisha mema na watu wengine, zinaokufanya hata ukiajiriwa unafutwa kazi. Kwa nini? Bosi akikupa kazi unakasirika, ukisema mbona kazi yako leo sio nzuri, badala ya kumwambia angalau asante kwa kunirekebisha, kwa sababu sio bosi wengi huwa anarekebisha. Uende urekebishe, unaanza kuona anakuonea, hakuna nuna, naenda yani anakupa first warning, second warning, anaona akiba mbaya hii, anakutimua. Wengine tunafanya biashara haziendi. Kwa nini? Akiba ni mbaya yani. Umeleta vitu soko, umefungua duka, lakini mtu akija akwambie please can we negotiate the price? Unauza shilingi ngapi? Unaanza kukasirika, unamuuliza, yaani wewe hujui economy ni mbaya, yaani wewe hujui hata mimi ndio nakuuzia bei nafuu. Yaani ni kama ameamka, yaani ametimuliwa na fujo asubuhi. Wewe unaangalia unajiuliza, hivi nilimake mistake kuja kwa hii duka ama nilifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini akiba iliyo ndani ya moyo ni mbaya? Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, akiba yote ya uovu ndani yangu naivunja, naipasua, naiteketeza. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe nataka usisimame, sijasema mtu asimame mimi. Sijasema, yaani ile nataka ujiombee seriously. Nataka dakika moja, yani angalia maisha yako, angalia maisha yako na wengine. Jiulize hivi, what makes me quarrel with people? Ni nini huwa inanifarakanisha na watu mpaka asubuhi tunakosana, jioni tunakosana, mchana tunakosana, tukikaa kwa basi mara moja na ni mgeni tunapigana. Akiba baya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo akiba leo ndio tunataka tuishughulikie kwa dakika 2 hizi ili tuweze kwenda nyumbani tukiwa tumefurahia katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ningekuwa wewe ningefunga macho, singeangalia, ungeniangalia mimi. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaingia kwenye akiba ya moyo wangu. Unajua kwa nini unaingia kwenye akiba ya moyo wako? Kwa sababu wewe sio moyo. Ndio nimefurahia wakati Pastor Mwaura ameongea akasema ya kwamba wakati mwingine huwa wanaanza kusema anasikia watu wakisema ya kwamba Baba Mungu, anawaza ni baba. Mungu haitwi baba kwa sababu ni mwanaume. Mnanisikia? Wakati utakaa ufikirie hivyo ndio umepotea. You are deceived. God is not a father because he's a man. God is not a man. He is also not a woman. Mungu ni roho.
Him father. You'll be shocked when you go to heaven. Hautapata babu mzee kule. Babu mzee anatakiwa kufa. Sasa if God is an old man with big beards, mbona hafi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angekuwa amekufa kwa sababu mzee si huwa anakufa, kwani si miaka inaenda. Huyu babu wako ambaye ana mandevu marefu na maybe gray hair, unamuita baba. Unajua kuna watu wakiomba na Baba Mungu katika jina la Yesu, anaona Yesu wa picha na yule jamaa alikufa juzi. Nashinda sasa atakubariki aje akiwa Bwana, akiwa baba? Mbona yeye mwenyewe kwanza asibadilike? Bwana Yesu asifiwe. Somo la siku hiyo, siku ingine hiyo naliandaa, nataka niandae series ya katika ulimwengu wa roho, Mungu akinisaidia hapo mbele for a week. Tufundishe tu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho ndio tuelewe mambo ya rohoni halisi. Nitaweka semina ya 1 week kuanzia Monday mpaka Friday. Amen.
Amen.
Alafu tutaimalizia Sunday na ushindi. Utaanza kujua mbona kumbe mimi hurogwa rohoni, ndio baadaye sasa naanza kuona uchawi. Mbona mimi kumbe mimi huharibikiwa rohoni, baadaye sasa ndio ninaanza kuona nachechemea rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno niwaambiao ni roho na kweli. Maneno unayoyatamka ukisema wewe ni ng'ombe, kwa sababu maneno yale yametoka kwenye kinywa kuvaa roho, ni roho yenyewe. Baadaye roho ina uwezo wa kuvaa mwili. Ikishavaa mwili, yule ambao ulimwambia unakaa ng'ombe, kila wakati ukimwona utakuwa unasikia tu moo. Hata akikufanyia nini utakuwa unasikia tu masikioni huko nyuma moo. Kwa nini? Kamwambia yeye ni ng'ombe, kwa sababu hiyo roho ile maneno ikatafuta kwao. Kwao ni nini? Anafanana na ng'ombe. Kwa hivyo yeye sasa ile roho ikageuka ikawa ng'ombe. Ukimwona tu anakaa ng'ombe. Hata mkijaribu kupanga mambo, unasikia tu kweli ni ng'ombe tunapanga nayo hii, haitanisaidia hii. Bwana Yesu asifiwe. Naamini Mungu kabla ya mwisho wa mwezi huu, wiki ya mwisho pale, niwe na semina ya 1 week. Itaeleweka kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, leo naharibu kila akiba ya mabaya ndani yangu. Naiharibu leo, naiharibu leo, naivunja akiba ya mabaya, akiba ya uovu iliyo ndani yangu inasababisha nitoe maneno mabaya. Naivunja, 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 na nikabidi nivunje sasa. Rimakatara baba, vunja, vunja, vunja. Ningekuwa wewe ningesimama ndio nikazane. Vunja, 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 vunja akiba ya mabaya iliyo ndani yangu, naivunja. Akiba iliyofanya niseme maneno mabaya, niwaze watu mambo mabaya, niseme maneno mabaya kwa watu, naivunja leo, naivunja leo, naivunja leo. Irakatara baba, ya mama mama shakatara bo, irakatara baba baba. Tumia damu ya Yesu sasa, haribu, haribu akiba ya uovu. Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Safisha moyo wangu, safisha akiba sasa, safisha akiba ya moyo wako leo, safisha akiba ya moyo wako leo. Rikatara baba baba baba, yakatara baba baba baba. Natumia damu ya mwana kondoo, nasafisha akiba ya moyo wangu leo, nasafisha akiba ya moyo wangu leo, nasafisha moyo, nasafisha moyo, nasafisha moyo, safisha moyo sasa kwa damu ya mwana kondoo, nasafisha moyo ya makatara baba baba. Mahali popote mabaya yamekaa leo, nasafisha, nasafisha, nasafisha. Imo baba baba, safisha moyo sasa, tumia damu ya mwana kondoo. Rakatara baba baba, natumia damu ya mwana kondoo, nasafisha moyo leo, nasafisha, nasafisha. Rikatara baba baba, ya makatara baba baba, rokobobo shakataraba, yakatara baba shaikanaba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mtu sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuko na mkesha leo, amen, ambayo inaanza saa 4:30.
Amen.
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 Last time niliposema saa 4, saa 5 imebakia, niliona tumeanza mkesha saa 5:15. Leo saa 4:30 mkesha unaanza. Amen.
Amen.
Kama utakuwa umepika usijali, achana na chakula cha mwilini, kuja tukule cha rohoni leo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tukutane hapa saa 4:30, tutakuwa na wakati mzuri wa kuitenda kazi ya Bwana ambayo alituitia kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila kitu ambao shetani amepanga tutakiharibu. Usiku wa leo utakuwa usiku wa kuharibu mashtaka yote. Tumeshtakiwa sana, watu wameshtakiwa sana, ndio unaona kila siku lazima ukutane na mabaya fulani. Leo tutaharibu mashtaka yote kwa jina la Yesu. Tutawafuata wachawi, tutawafuata wasoma nyota, tutawafuata waganga na mashtaka zao, maana imeandikwa akishaiondoa ile hati ya mashtaka iliyokuwa na hukumu zetu akaigongomea msalabani. Leo tutaharibu mashtaka yote kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, na nataka nikwambie hivi ya kwamba tutatangaza ushindi, tutatangaza watakusanyana, lakini si kwa shauri letu. Wote watakaokusanyana juu yetu waanguke kwa ajili yetu. Tutangaze wote waliotushtaki sasa, mashtaka ile ile iwarudie, iwe ni mauti iwarudie, iwe ni balaa ziwarudie, iwe ni mashtaka tuwe wagonjwa, magonjwa ile ile tutaibeba vile vile ilivyo kwenye ulimwengu wa roho, maana tumejua ya kwamba maneno ni roho, tutayabeba yote vile vile ilivyo, tutairudisha kwao katika jina la Yesu, na maisha yetu na familia zetu na kazi zetu na biashara zetu na kila kitu kinachotuhusu kitakuwa salama katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Twende na amani ya Bwana, tukutane kwenye mkesha kwa jina la Yesu. Amen.